وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن عبد الواحد ابن علي ابن سرور المقدسي الجماعيلي الفلسطيني أصلا رحمه الله تعالى، فلسطيني الأصل ودمشقي المنشأ رحمه الله تعالى، في كتابه عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، باب الربا والصرف. باب الربا والصرف. Huu ni mlango wa riba na mlango wa sarf, kubadilisha pesa au kubadilisha dhahabu kwa dhahabu au dhahabu kwa fedha. As-sarf ni muawadha baina shay'ain au bai'u naqdin binaqdin kadhahabin bidhahabin au bifidda. Sarf maana yake ni kuuza nakdi kwa nakdi, kubadilisha pesa ima katika jinsi moja au sifa moja, shilingi kwa shilingi au kwa shilingi kwa umla nyinginezo kama rial au dirham au dolar, rand na nyinginezo. Kwa hiyo inakuwa ni badilishano ya pesa kwa pesa, inaitwa katika lugha au katika sheria as-sarf. Sasa mlango huu utazungumzia mambo haya mawili, riba kadhalika as-sarf. Na tutaona riba ziko katika aina mbili. Kuna riba ya tafadhul, yani riba ya ziada, na ni kuzidisha baina ya vitu viwili ambavyo sheria imekataza kuzidishwa juu yake, kama vile dhahabu kwa dhahabu au fedha kwa fedha au nafaka, yani vyakula kama nafaka. Kusema nafaka kwa Kiarabu maana yake nyingine katika sheria nafaka, lakini nakusudia alqut, yani vyakula ambavyo yuktatu biha, kufanywa kwamba ndio kande, kama vile mchele, ngano na mfano hizo, kama vile tende, zikauzwa mchele kwa mchele, lakini upande mmoja ukawa umezidi, ukauza mchele huu kilo 20 kwa mchele ule kilo 10 au 15. Vitu kama hivi vinaingia riba, haifai kwa kufanya hivyo. Hii inaitwa riba alfadl. Na kuna riba inaitwa riba nasia, nayo ni riba kuchelewesha. Ukauza vitu vya aina mbili tofauti ambavyo vinakubali kuzidishwa. Kwa mfano, wauza dhahabu kwa fedha, inajuzu ukauza mathalan gramu 10 za dhahabu kwa kilo 1 ya fedha, inafaa, lakini atakiwa mkono kwa mkono. Sasa ukiuza mathalan, nakupa sasa hivi, utaleta kesho, hiyo ni riba. Au nakupa sasa hivi, utachukua baadaye. Nakupa mchele sasa hivi, Utakuja kuchukua mahindi mwakani. Haifai. Inaitwa riba an-nasia, ni riba ya kuchelewesha, ile kuwekwa muda, hiyo haifai, inaingia katika milango ya riba, na riba ni haramu. Au kuchenji mathalan, ikawa unataka pesa wewe, change pesa kama ni shilingi kwa shilingi, labda una shilingi 10,000 ukataka chenji yake labda 1000 au 500 500 wa hakadha, ukatoa sasa hivi kwamba njoo uchukue baadaye, unaingia riba ya nasia, riba ya nasia ya muda, kwa inakuwa muamala ule ni wa haramu, sababu ikiwa pale pale mkono kwa mkono, bwana sasa hivi sina, wewe acha, utachukua baadaye. Au ukauza shilingi kwa shilingi kwa pungufu, kwamba nitakupa shilingi 10,000, nitaka change, nauza change kwa shilingi 9,000. Kwa hiyo ukija ukichukua utachukua 9,000 kwa sababu nakuchenjia na kuuzia. Na haya wanayafanya watu kwenye vituo vya madaladala, wanauza change. Ukitoa 10,000 utapata pungufu ya hapo. Riba. Umefahamu? Basi katafuta mwenyewe sawa, lakini muamala huu ni riba. Tunaelewana? Kwa hiyo riba ima riba ya fadhl ya kuzidiana, au riba ya muda, badala ya kupewa hapo kwa hapo ukaambiwa uchukue baadaye. Na mambo haya yanatokea sana kwenye mabiuro ya kuchange pesa. Mtu anakwenda na pesa, bwana dola 100,000 hii nataka pesa, nataka change, au hizi shilingi milioni 200 mchenjie nipate dola. Basi wewe nenda kaswali kwanza, ukirudi utakuja kuchukua pesa zako. Riba ya nasia hapo kwa hapo itakiwa. Mfano unaweza kama vitu vya kawaida tu, labda mimi nishakuamini haina shida bwana, wewe nenda nitakuletea nyumbani. La, yadam biyat, yadam biyat, mkono kwa mkono. Ndivyo sheria ilivyotufunza. Sasa hadithi zilizopo katika mlango huu zinazungumzia jambo hilo. Hadithi ya kwanza, an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume sallallahu alayhi wasallam, adh-dhahabu bilwariqi riba, adh-dhahabu bilwariqi riba. Dhahabu kwa fedha inasoma bilwariqi kwa fathi ya wau na kasri ya ra, wariq. Kadhalika inasomwa kwa sukun warqi, warq kwa sukuni ya ra. Pia imekuja kwa fatha zote waraq, yani fatha ya wau na ra. Kwa wariq, fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi, wariq ni fidda, tumeni mmoja wenu na fedha hizi, na fedha zenu hizi, biwariqikum hadhihi ila almadina. Kwa wariq ni alfidda. Kwa hiyo kuuza dhahabu kwa fedha ni riba, illa haa wa haa, illa haa haa wa haa, isipokuwa mkono kwa mkono. Nasoma bilmaddi haan, ha bimaddi fihima, mkono kwa mkono. Ukisema haa kwa maana khudh wa hat, khudh au hat, chukua au leta. Muradi hapa ni taqabud, kila mmoja na mwenzake ha na hapo kwa hapo, yani mkono kwa mkono. Walburru bilburri riba, na ngano kwa ngano kuna riba. Inasoma kwa dhamm ya ba, burru ni habu maarufu, pia inaitwa alqamh, ngano.
Kadhalika alhinta katika majina yake, kadhalika as-samra, alqamh, alhinta, as-samra ni alburru, na albarru ni wema. Kadhalika bara ni kinyume cha bahar, sema bar ni kinyume cha bahar. Kadhalika albirru pia ni wema, sema albarru ni mwema, albirru ni wema. Laysa albirra, kwa hiyo ni albirru ni wema. Kwa hiyo sema albirru bidhammi alba'i ni alhinta au alqamh au alsamra, ngano. Ngano pia inauzwa ngano kwa ngano, ikiuzwa ngano kwa ngano riba, illa ha au ha, na mkono kwa mkono. Washairu bishair, na shair kwa shair. Na ilikuwa ndio nafaka maarufu ambayo ni chakula maarufu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakitumia shairi. Shairi ni aina katika ngano. Pia inakuwa kuna riba ila ha au ha, mkono kwa mkono. Kwa hiyo maudhui ya hadithi hii inazungumzia hukumu au inabainisha hukumu ya riba inaitwa riba nasia, riba ya wakati katika naqdain na katika albur na shair, kwamba vitu hivi pia vile vile vinaingia riba ya albur na shair, kwamba ngano kwa ngano, ikiuzwa ngano kwa ngano riba, illa ha au ha, na mkono kwa mkono. Washairu bishair, na shair kwa shair. Na ilikuwa ndio nafaka maarufu ambayo ni chakula maarufu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakitumia shairi. Shairi ni aina katika ngano. Pia inakuwa kuna riba ila ha au ha, mkono kwa mkono. Kwa hiyo maudhui ya hadithi hii inazungumzia hukumu au inabainisha hukumu ya riba inaitwa riba nasia, riba ya wakati katika naqdain na katika albur na shair, kwamba vitu hivi pia vile vile vinaingia riba, wachilia riba ya tafadhul, riba ya ziada, bali pia kuna riba ya an-nasia. Kwa hiyo watu watakiwa waiangalie hii na miamala ya kuaminiana. Kweli wanatakiwa waaminiane, lakini katika baadhi ya vitu kama hivi watu wanapouziana wahakikishe kwamba wanakabidhiana hapo kwa hapo. Hakuna walipa sasa hivi nakupa hiki utachukua baadaye, utwende go down kwenda kuchukua baadaye, mzigo utaingia baadaye, kwa utakuja kuchukua, la, au utaletewa, la, ha au wa ha. Kwa hiyo Amirul Mu'minin Umar radhiallahu ta'ala anhu anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amebainisha kwamba kuuza dhahabu kwa fedha au kwa silva, dhahabu kwa fedha, kama haikuwa mkono kwa mkono, basi kutakuwa na riba ndani yake. Hivyo hivyo vitu vingine vilivyotajwa vilivyofuatia hapo, ngano na shairi. Wa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, na imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahabi, msiuze dhahabu kwa dhahabu, illa mithlan bimithlin, isipokuwa mithlan, hali ya kuwa ni mfano, bimithlin, kwa mfano, yani sawa kwa sawa, mansubun ala alhal, pamoja kwamba imekuja mithlan kama masdar, lakini imeawiliwa kwa mumathilan, kwa ismu fa'il, wa awilhu muhiman in warad, kutakuwa mithlan kwa maana mumathilan, kama vile fi fina'i dari bishrun ma'isun wa ma'isan au jalisan, Jalisun wa ma'isun. Naam. Kwa hiyo tajuzu hapa kuwa ni hal kwa sababu ni muawwal itakuwa. Wala tushifu ba'daha ala ba'd, wala msizidishe baadhi yake kwa baadhi nyingine. Kwa hiyo jumla hii imekuja ni muakkida, kwa sababu maneno la tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahabi illa mithlan bimithl, tayari shatosheleza kwamba hakuna ziada. Sasa aliposema illa wala tushifu ba'daha ala ba'd, wala msizidishe baadhi yake juu ya baadhi nyingine, ni jumla muakkida, ulitilia mkazo ile mithlan bimithli, msizidishe. Wala tabi'u alwariqa bilwariqi illa mithlan bimithl, wala msiuze fedha kwa fedha isipokuwa mfano kwa mfano, yani sawa kwa sawa. Wala tushifu ba'daha ala ba'd, wala msizidishe baadhi yake juu ya baadhi nyingine. Ukasema bwana, unajua dhahabu hii ni nzuri sana, hii ni dhahabu ya mahali fulani, kwa ni safi hii nzuri sana, na hii ni dhahabu ya nchi fulani, hii si kama hii. Kwa hiyo tutakapouza nitakuuzia mimi gramu 10 au kilo moja, mathalan gramu 1000 ya dhahabu hii kwa 1500 kwa dhahabu ile. La, haifai. La tushifu wala tushifu ba'daha ala ba'd, wala msizidishe baadhi yake juu ya baadhi nyingine. Wala tabi'u minha, wala msiuze katika hizo ghaiban binajizin, iliyokuwepo isiyokuwepo, ambayo haiko na iliyokuwepo. Ghaiban isiyokuwepo, binajizin kwa iliyokuwepo, kwa maana kwamba zote zitakiwa ziwepo katika majlisi pale ya aqdi ile. Kwa hadithi hii inaungana na ile iliyotangulia katika upande fulani, lakini hii imetuongezea kitu kingine kwamba hata ziada zikiwa aina moja haifai kuzidisha. Wa Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu قال, imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, jaa Bilal ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, alikuja Bilali kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, bitamrin barniyin, kwa tende iliyo safi, tende iliyo nzuri. Hizi katika tende za Madina nzuri kabisa. Tamrun barniyun wa huwa min atyabi anwa'i at-tamri fi al-Madina, min atyabi anwa'i at-tamri fi al-Madina, tamrun asfar. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم من أين هذا؟ Akasema, akamuuliza yeye mtume sallallahu alaihi wasallam, min aina hadha, umezipata wapi hizi, umepata wapi tende aina hiyo? Min aina hadha? Qala Bilal radiyallahu anhu, akasema Bilal radiyallahu anhu, kana indana tamrun radi'un, tulikuwa tuna sisi au zilikuwepo kwetu mbele zetu tende mbaya. Kana indana tamrun radi'un, tulikuwa tuna sisi tende mbaya. Fabi'tu minhu sa'ain bisa'in, nikauza katika tende hizo mbaya pishi mbili kwa pishi moja ya tende nzuri. Liyat'ama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ili ale mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa na tende mbaya mbaya, kwa hiyo nikachukua tende zile mbaya mbaya mbovu mbovu, pishi mbili nikazipeleka, nikapewa pishi moja ya tende nzuri, lakini lengo nimletee mtume sallallahu alayhi wasallam tende nzuri ale. Liyat'ama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ili ale mtume Sallallahu alayhi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inda dhalik awwa awwa, ainu riba ainu riba. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo hilo ndiyo riba yenyewe. Ainu riba ndiyo riba yenyewe, hiyo ndiyo riba yenyewe. Akasema mara mbili, ainu riba ainu riba, hiyo ndiyo riba yenyewe, hiyo ndiyo riba yenyewe. La taf'al, usifanye. Walakin idha aradta, lakini ukitaka, an tashtari tamra, kununua tende, bibai'in akhar, kwa kununua nyingine. Afwan, kwa nimekuja hivyo. Idha aradta an tashtari fabi' tamra, naam, utakapotaka kununua tende basi fabi'i tamra, ziuze hizo tende, bibai'in akhar, kwa bei nyingine. Thumma ishtari min bihi, kisha nunua kwa thamani hiyo. Yani kama wataka ununue nzuri, basi chukua hizi ziuze. Kama tende zako mbovu mbovu, na wewe wataka tende nzuri zile, badala ya kuchukua hizi tende ukabadilishwa na zile, hizi nyingi na zile pungufu, wewe ziuze hizi, alafu hicho utakachokipata kanunue hizo nzuri. Lakini usibadilishane namna hii, tende kwa tende. Mtume swalla sallama akasema awwa awwa, ni ismu fi'li maana atawajja. Mfano kama vile Kiswahili unasema ah ah, anataajab vipi? Ainu riba ndiyo riba yenyewe hiyo, ainu riba ndiyo riba yenyewe. La taf'al, usifanye. Walakin idha aradta an tashtari fabi' at-tamra, lakini ukitaka kununua basi uza zile tende zako, bibayin akhar, kwa bei nyingine. Thumma ishtar bihi, thumma ishtari bihi, kisha nunua kwa thamani hiyo. An Abi al-Minhal qal Sayyar ibn Salama rahimahullah ta'ala, imepokewa kutoka kwa Abu al-Minhal Sayyar ibn Salama rahimahullah ta'ala qal, amesema sa'altu al-Baraa ibn Azib wa Zaid ibn Arqama an as-sarfi, niliwauliza masahaba wawili Al-Bara ibn Azib na Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhuma kuhusu kubadilisha dhahabu kwa fedha. Ani sarfi, kuhusu kubadilisha dhahabu kwa fedha. Fakullu wahidin yaqul, kila mmoja anasema, ikawa kila mmoja anasema hadha khairun minni, huyu ni bora kuliko mimi. Al-Bara bin Azib anasema huyu Zaid ibn Arqam ni mbora kuliko mimi, muulize yeye. Na Zaid bin Arqam anasema Al-Bara bin Azib ni mbora kuliko mimi, muulize yeye. Kila mmoja anasema kumwambia mwenzake kwamba huyu ni mbora kuliko yeye. Fakullu wahidin yaqulu hadha khairun minni, kila mmoja anasema huyu ni mbora kuliko mimi. Na wakilahuma yaqul, na wote hao wawili wanasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an bai'i dhahabi bilwariqi daina, na wote wawili wanasema amekataza Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kuuza dhahabu kwa fedha hali ya kuwa ni deni, hali ya kuwa haipo. Katoa dhahabu yako kaambiwa baadaye uchukue fedha, au katoa fedha pale ukaambiwa baadaye uchukue dhahabu. Ni jambo halifai kama tulivyoeleza hapo mwanzo katika maelezo. An Abi Bakra radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Bakra radhiyallahu anhu amesema, Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil fiddati bil fidda, amekataza Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama fedha kwa fedha, wa dhahabi bidhahabi, na dhahabu kwa dhahabu, illa sawaan bisawain, isipokuwa sawa kwa sawa. Kataza kuuza isipokuwa iuzwe sawa kwa sawa, sawaan bisawain, ndicho kilichokuwa kimehalalishwa hicho cha kuuza sawa kwa sawa. Wa amarana an nashtari alfiddata bidhahabi kaifa shi'na, na ametuamrisha sisi kununua fidha kwa dhahabu namna tunavyotaka. Kaifa shi'na, ay ala ayi halin shi'na min ziyadatin au musawah, kwa hali yoyote tuliyoitaka, kuzidisha au sawa sawa, ikiwa ni dhahabu kwa fedha. Wanashtari adh-dhahaba bilfidda, na kununua dhahabu kwa fedha, kaifa shi'na, kwa hali yoyote tunayoitaka. Qal, anasema fasalahu rajulun, akamuuliza yeye mtu mmoja, na mtu akauliza kumuuliza Abu Bakra, yadan biyad, mkono kwa mkono. Qala hakadha sami'na, akasema kama hivi ndivyo tulivyosikia sisi, kwamba iwe yadan biyad, hivi ndivyo tulivyosikia kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakadha sami'na, kama hivi tumesikia. Mlango huwa riba wa sarf umekwisha.